Chakavu. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191 na kanuni zake, Ofisi ya Makamu wa Rais imepewa mamlaka ya kusimamia na kuratibu masuala yote yanayohusu mazingira nchini. Aidha, kifungu cha 133 kifungu kidogo cha kwanza na cha tatu cha sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191 pamoja na kanuni za usimamizi na udhibiti wa taka hatarishi za mwaka 2021 zinampa mamlaka waziri mwenye dhamana ya mazingira kutoa vibali vya kusafirisha, kukusanya, kuhifadhi ndani ya nchi, kuingiza nchini, kusafirisha nje ya nchi na kupitisha nchini taka hatarishi. Taka hatarishi au taka zenye madhara ni pamoja na vyuma chakavu, taka za kielektroniki, dutu hatarishi, mafuta machafu, matairi chakavu, taka za plastiki, taka zinazotokana na huduma za kitabibu, betri zilizotumika na aina ya taka zote zinazotumika katika migodi. Taka hizi hatarishi zinaweza kusababisha athari kwa afya ya binadamu, viumbe hai na mazingira. Ili kuzuia na udhibiti wa athari hizo zinazotokana na taka zenye madhara, mfumo mahususi unaofanya kazi kwa ufanisi wa udhibiti wa taka hizi unapaswa ufuatwe kama ilivyoelekezwa au ilivyobainishwa kwenye sheria ya usimamizi wa mazingira niliyoitaja pale awali, sura namba 191 na kanuni zake. Ndugu wanahabari, hivi karibuni kumekuwepo na taarifa za usafirishaji wa aina mbalimbali ya chuma chakavu ikiwemo chuma dongo, yani cast iron, nje ya nchi. Hata hivyo, katika kipindi cha mwezi Machi hadi Septemba 2023, Ofisi ya Makamu wa Rais kupitia waziri mwenye dhamana ya mazingira haijatoa kibali cha usafirishaji wa chuma dongo wala bidhaa zingine za chuma hatarishi. Hivyo ni dhahiri kuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu ambao wanakiuka matakwa ya kisheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191 na kanuni zake kwa usafirishaji nje ya nchi chuma chakavu vya aina mbalimbali vikiwemo chuma dongo bila ya kuwa na vibali vinavyotolewa na waziri mwenye dhamana na mazingira. Ikumbukwe kuwa kupitia usafirishaji wa taka hatarishi nje ya nchi zipo tozo, ada na kodi zinazopaswa kulipwa. Hivyo usafirishaji wa taka hizo bila kibali husababishia serikali kukosa mapato yanayopaswa kulipwa kupitia usafirishaji huo. Ikumbukwe kwamba serikali kupitia TRA imeweka tozo husika kwa mujibu wa sheria. Hivyo kitendo cha utoroshaji wa aina yoyote inaikosesha serikali mapato sambamba na kuwepo kwa uwezekano wa uharibifu wa miundombinu kutokana na kutofuatwa kwa sheria na miongozo ya serikali iliyopo. Suala la usafirishaji wa aina yoyote ya chuma chakavu nje ya nchi bila ya kibali ni uvunjaji wa sheria za nchi. Vile vile kumbukwe kwamba serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeweka mkazo mkubwa katika suala la uwekezaji wa viwanda vya ndani kwa lengo la kuzalisha ajira na kukuza uchumi. Usafirishaji wa bidhaa za chuma chakavu ikiwemo chuma dongo, yani cast iron, nje ya nchi kiholela na usiofuata utaratibu unaweza ukasababisha upungufu wa malighafi kwenye viwanda vinavyotumia malighafi za aina hiyo hapa nchini kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zikiwemo bomba na nondo za chuma. Upungufu wa malighafi unaweza ukasababisha kupungua kwa ajira kwa vijana wanaofanya kazi katika viwanda vyetu vya ndani, pamoja na kupanda kwa bei za bidhaa aina ya nondo na bomba za chuma ambazo zinatumika sana katika shughuli za ujenzi wa nyumba za wananchi, ujenzi wa majengo ya serikali na sekta binafsi, pamoja na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, reli, madaraja na mabwawa ya kuzalishia umeme. Ndugu wanahabari, sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191 kifungu cha 13 kifungu kidogo cha 3 na cha 4 inampa waziri mwenye dhamana ya mazingira mamlaka ya kutoa maelekezo kwa taasisi za serikali kufanya na kutofanya jambo lolote ambalo kwa matokeo yake mazingira yanaweza kuathirika. Kwa muktadha huo, ninazielekeza mamlaka za udhibiti zilizopo kwenye maeneo ya mipaka mbalimbali hapa nchini kuhakikisha kwamba shehena yeyote ya taka hatarishi ikiwemo chuma chakavu ama chuma dongo inayosafirishwa nje ya nchi Inafuata masharti ya kanuni ya udhibiti na usimamizi wa taka hatarishi za mwaka 2021, ikiwemo kuwa na kibali kilichotolewa na waziri mwenye dhamana ya mazingira. Naielekeza NEMC kusimamia na kushirikiana na vyombo na mamlaka zote za udhibiti zilizopo mipakani katika utekelezaji wa maelekezo haya. Mwisho, nitoe rai kwa wananchi na wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara ya taka hatarishi hapa nchini kuzingatia matakwa ya sheria ya mazingira na kanuni zake. Tahadhari inatolewa kwa yeyote anayeshughulisha na shughuli za kukusanya, kuhifadhi, kusafirisha ndani ya nchi, kuingiza nchini, kusafirisha nje ya nchi na kupitisha nchini taka hatarishi bila kibali, atakuwa ametenda kosa la kisheria na atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Asanteni sana na washukuru kwa kunisikiliza.
Asante sana mheshimiwa. Ndugu wanahabari, maswali kama mna maswali.